Naam, ni maeneo ya Rangi Tatu na kwa mujibu wa wenyeji wangu mniambia hapa ni Rangi Tatu Princess ambao unaona katika background yetu hii hapo nyuma wakifanya mazoezi, wakiendelea na mazoezi yao, na nipo na kocha moja ya makocha wanaoendesha gurudumu hili la soka la wanawake. Kaka, habari yako?
Salama bwana, vipi hali bwana?
Salama. Unaitwa nani na wewe ni kama nani katika timu hii ya wanawake?
Naam, kwa jina naitwa Doto Kilasi au wengi wanapenda kuniita Ticha Kilasi. Mimi ni kocha wa magolikipa na ni kocha msaidizi wa Rangi Tatu Princess.
Kocha msaidizi wa Rangi Tatu Princess.
Naam.
Sawa, mchakato ulianzaje kuanzisha timu ya wanawake katika ukanda huu wa Temeke?
Mchakato ulianza kwa sababu katika ukanda wetu hakuna timu ya kike, sawa? Ndipo tulipoamua kuanza kutafuta vijana au watoto wa kike au na kuanza kutrain taratibu taratibu mpaka kufikia hivi sasa hivi.
Mpaka kufikia sasa hivi. Lakini sasa mmefanikiwa kwa kiasi gani? Kwa sababu tunajua mtaani jamii sio rahisi hivyo kwamba kuelewa kwamba mtu labda mwanawe wa kike na anataka kucheza mpira sio rahisi hivyo. Nyewe mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Mafanikio bwana huwaga yanakuja taratibu taratibu. Bado tunapata changamoto sana kuhusu mpira wa kike. Mpira wa kike bado unakuwa na changamoto kwa sababu wazazi wanaamini kwamba mpira wa kike ni mpira wa kiuni. Lakini tunapambana nao, tunawaelekeza na nashukuru angalau kidogo sasa hivi wanaanza kuelewa watoto wenyewe mpaka wazazi.
Wenyewe mpaka wazazi wanaanza kuelewa.
Wanaanza kuelewa watoto wenyewe mpaka wazazi kwamba wanaelewa nini kinachofanyika na nini watoto wanahitaji na nini walimu wanahitaji.
Wale ambao hawajaelewa labda au sio waelewa, huwa mnawaeleweshaje au mnawaaminisha vipi kwamba watoto hasa watoto wa kike wakicheza mpira na wanafanikiwa?
Katika hilo nafikiri kwamba kupitia timu ambazo zilizotutangulia, timu zetu kubwa hizo ambazo zilizotutangulia Simba, Yanga, JKT, wakikaa wazazi wakiangalia wale wanayofanya mle ndani na wanavyosikia kwamba bwana fulani ametoka hapa amekwenda nje na analipwa shilingi fulani, wazazi wanahamasika. Kwa hiyo hilo kidogo linaturahisishia katika changamoto hizi ambazo tunazozipitia.
Rangi Tatu Princess ina umri wa miaka mingapi?
Takriban miaka miwili na nusu. Miwili na nusu.
Sawa. Mafanikio labda kwa miaka hiyo miwili na nusu, labda kuna mchezaji mshampeleka sehemu au kama kuna lolote ambalo mmeshafanikiwa?
Tulichofanikiwa kiukweli, wachezaji tunatoa, lakini sasa changamoto zilizokuwepo, hawa ni watoto wa kike, kurubuniwa kupo kwingi sana. Una treni unafanya nao hivi na hivi, lakini baadaye utakuta mtu kaja tu kamchukua, anakwenda naye kwenda kufanya naye safari, anaonekana yeye ndio aliyotengeneza, kumbe kuna watu wametengeneza huko chini. Hizo ndio changamoto ambazo tunazozipitia mpaka sasa hivi.
Changamoto ambazo mnazozipitia kana kwamba mnawatengeneza nyie, lakini wanaonekana wengine.
Wanaonekana wengine.
Sasa kukabiliana nazo hizo changamoto nini kifanyike?
Mimi nafikiri hapo kwamba ni kujipanga, kutia mikataba wachezaji wetu, sawa, na mambo mengine ambayo yanahitajika ili jambo hili liende vizuri.
Na upande wa viwanja labda mmefanikiwa kiasi gani kwa kupata viwanja vya mazoezi, kwa sababu tunajua ni timu changa mathalan miaka miwili na nusu, au kuna mdhamini ambaye amejitokeza kwa ajili ya viwanja kwa ajili ya mazoezi ambayo mnawafanya?
Kiukweli kuhusu swala la uwanja ni changamoto. Uwanja tuko tunatumia uwanja wa Rangi Tatu shule, lakini uwanja wa Rangi Tatu shule sasa hivi imeongezwa shule. Uwanja wa mpira imejengwa shule. Kwa hiyo sasa hivi tunahangaika kuhusu swala la viwanja. Hapa tulipo tumekuja katika uwanja wa majirani zetu au ndugu zetu, tumekuja kuwaomba kwa sababu wao wanafanya mazoezi na watoto. Kwa hiyo na sisi tumewaomba ili tuje kujumuika, tunafanya sisi, baada ya muda tunatoka, tunaapisha wenyewe wenye uwanja.
Kwa maana hiyo kama mmeazima.
Tumeazima uwanja ni kupitia kwa ndugu zetu yani.
Uwanja wenu rasmi ulikuwa
Ni Rangi Tatu ambao uwanja huo ndio uliomfufua Samatta, lakini sasa hivi hakuna tena uwanja.
Uwanja ambao uliomfufua Samatta ndio ulikuwa uwanja wenu rasmi.
Yaani uwanja uliomfufua Samatta na ndio uwanja wa nyumbani kwa Samatta, lakini sasa hivi umejengwa shule. Kwa hiyo serikali ndio kila kitu, tumewasikiliza, tutafanyaje?
Sawa, umeshawahi kupata changamoto ipi labda kwa upande wa hii timu yako ya wanawake? Umeshawahi kupata changamoto hii mpaka ukasema kabisa kwamba mimi sasa mambo ya mpira basi, hasa kuwafundisha wanawake?
Kikubwa changamoto bwana ni usimamizi, malezi. Timu sisi haina sponsor, haina mdhamini yoyote, yaani timu ipo mifukoni mwa wadau. Tunapata changamoto sana katika kupitia hilo. Kwa hiyo ujio wako nilikuwa naomba kama kuna wadau, wadhamini, wafadhili, nilikuwa naomba watusikilize, watuangalie ili kutusaidia katika hilo. Na timu yetu ipo kwenye mashindano Kigamboni. Kesho tuna mechi, kesho Jumamosi tuna mechi ya nusu fainali na tunacheza na mwenyeji Kigamboni. Tunacheza mida ya saa 8.
Kwa hiyo kama inakupendeza, kama muda unao, tulikuwa tunakuomba na vile vile ndugu yetu mwanahabari uje tutembelee na uje Hiyo ni ligi ya wanawake.
Ni ligi ya wanawake.
Uje utembelee na uje kuona Rangi Tatu baada ya mazoezi nini kinafanyika kwenye uwanja wa mechi. Kigamboni kuna shule ya msingi Kigamboni. Kwa hiyo tuna mechi pale ya nusu finali, tunakukaribisha sana.
Mpo vizuri maana mmefika mpaka nusu finali, si haba.
Na vile vile tupo katika ligi zetu za mabingwa wa mkoa. Timu ipo katika ligi ya mabingwa wa mkoa. Kwa hiyo hapo mbele vile vile tuna maandalizi ya hicho kitu ili kukiendea. Kwa hiyo naomba wadau watufuatilie, watusikilize, watusaidie kwa sababu changamoto zipo nyingi sana katika swala la mpira wa kike.
Changamoto ziko nyingi sana swala la mpira la soka la wanawake, lakini pia mtaani pia jamii, kwa sababu jamii nyingi zinachukulia kama mtoto wa kike akicheza mpira anabadilika kisaikolojia, lakini pia wengine wakienda mbali zaidi kwa kuita kwamba anakuwa tomboy zaidi. Hujawahi kukutana na hizo changamoto?
Hizo changamoto zipo sana.
Unapambana nazo vipi wewe kama kocha na mlezi pia wa wanawake?
Tunajaribu tu kuwaelimisha kwamba hayo unayozungumza ina maana kila mmoja na fikira zake. Sawa, unaweza ukakaa wewe nyumbani, sawa, ukafanya mambo mabaya sana kuliko huyu msichana anayecheza mpira. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri yao au ni tafsiri yake. Kwa hiyo hilo tunajaribu kupambana nalo, tunajaribu kuwaelekeza ili kwenda nao sawa jamii.
Lakini nimeona wakina Feti Dancer pale wakikiwasha kabisa. Kuna binti amefanana na Feti Dancer mpaka kwenye uvaaji, kwa maana na hijabu yake kichwani, lakini anaendelea kucheza mpira kama kawaida. Iliwezekanaje kwamba labda mabinti, kwa sababu tunajua kwa imani fulani wao ndo huwa hawahitaji zaidi watoto wao wacheze mpira, kwa maana wanajua ni maadili ya kiume. Kwa upande wa elimu sasa mnawaelimisha kiasi gani?
Huyo uliomuona amevaa kama Feti Dancer, sapota kwanza inaanza kwa baba yake. Baba mzazi wa huyu kijana, baba mzazi, sapota ameitoa kuanzia moja mpaka hapo unapopaona.
Baba mzazi mwenyewe.
Ina maana kwamba bado tunapata ushirikiano kutoka kwa wazazi kuhusiana na swala la malezi ya hawa mabinti. Kwa hiyo hizo imani amevaa kiimani, na sisi tunajaribu kuzitunza imani na tunaelekeza, inabidi tuende kiimani ili mambo mengine yaendelee.
Asilimia kubwa hamna wazamiaji, kwa maana labda kuna mtu mzazi wake hataki, lakini nyie ndo mna force aendelee kucheza kwa ajili ya mafanikio yake yeye baadaye. Asilimia kubwa ya wazazi wanasupport hichi ambacho wanachokifanya, kwa maana ya wachezaji wako.
Kwa wachezaji wangu, mtu ambaye mzazi wake haamini hiki kitu, sisi hatumuhitaji, kwa sababu huu ni mpira. Mpira ni vita, sawa? Sio vita kama vita vingine tunavyozungumza, kwa sababu hiyo kuna migusano. Unaweza ukaja katika swala la kucheza mkagusana mkaumizana. Kwa hiyo mzazi kama hatokuwa pamoja na sisi, amerudi kijana ameumia, ina maana hiyo tena inakuwa kesi nyingine. Kwa hiyo nashukuru katika hilo, kila ambaye unayemwona hapo tupo vizuri na mzazi wake.
Tupo vizuri na mzazi wake.
Tupo vizuri na mzazi wake.
Hakuna mchezaji aliyezamia.
Hakuna mtu ambaye amezamia tu nyumbani hajulikani kama anacheza mpira, lakini hapa sisi tumempokea. Hicho kitu kwanza sisi kwetu hatupo nache.
Sawa, focus yenu labda kuelekea katika, tunajua huu ni mwaka mpya 2026, mwaka jana mlifanya vizuri, lakini focus yenu ya mwaka huu na kuendelea ni nini, labda future yenu nyinyi kama wana Mbagala Princess, ambapo wewe ni kama kocha msaidizi?
Umeniuliza swali zuri sana ambalo nilikuwa natarajia uniulize. Katika mikakati ambayo tulijiwekea msimu huu, vijana wetu, wachezaji wetu pamoja na sisi viongozi, tumesema safari hii mpaka ligi daraja la kwanza.
Mpaka ligi
Ligi daraja la kwanza. Kama sio timu basi wachezaji wote waende wakacheze katika hata timu nyingine ligi daraja la kwanza. Ina maana hiyo ndio mikakati yetu ya 2026 tuliyojiwekea.
Imani yako ni nini kuelekea katika matarajio hayo? Ni wachezaji wako na waamini zaidi kwa hicho, au unaona kabisa kwamba hizi ni future tu tumejiwekea, lakini wachezaji hawajawa hivyo?
Nashukuru katika hilo Mbagala yetu hii Mbagala yetu na wilaya yetu ya Temeke, Rangi Tatu Princess. Nenda kamuulize mtu yoyote, Rangi Tatu Princess wanafahamika na wanatambulika. Ina maana najivunia watendakazi wangu, sio kama naongea tu mdomoni, najivunia watendakazi wangu. Kwa hiyo itoshe kusema hivyo, nisiongee sana ikawa kama mtu atantalia.
Kazi inaonekana.
Kazi, yani kazi ionekane, na ndio maana nikakukaribisha kwamba kesho njoo katika nusu finali, utakuja kuiona Rangi Tatu Princess ni nani na anafanya nini.
Bwana, nimekaribishwa na kocha wa Rangi Tatu Princess hapa. Kesho niangalie kitu gani ambacho kinaenda kufanyika pale katika maeneo ya Kigamboni, ambapo ligi inayofanyika na inayoendelea pale katika maeneo ya Kigamboni kuhusiana na hao wachezaji ambao Unaona hapo ni wanawake, ni mabinti hawa, ambapo kocha ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na mabinti hawa na utendaji wao kazi, kwa maana hata hapa tunavyozungumza wapo katika nusu fainali katika ile ligi ya kule Kigamboni pale shule ya msingi Kigamboni. Siku ya kesho anaenda kukiwasha. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante sana, naendelea kutazama, kusubscribe pia kucomment.